Labda pengine kupitia maneno ya kwake msanii Yammy, inawezekana tukasema kuwa Nandy hakupenda kumwona Yammy anaondoka katika lebo yake, na hii ni mara baada ya Yammy mwenyewe kuamua kufunguka kupitia siku ya uzinduzi wa wimbo wake mpya wa Raha, akisema kwamba alifanya jaribio la kumpigia simu kwa siku mbili mfululizo bibie Nandy ili kumuomba tu aje pia naye kushiriki katika uzinduzi wa wimbo wake huo, lakini Nandy hakushika simu yake, hakupokea, jambo ambalo sasa limeleta gumzo kwa watu. Pengine labda Nandy hakupenda ama hakupendezwa kumwona Yammy anaondoka na kwenda kujitegemea. Katika maelezo ambayo ameyatoa kwa waandishi wa habari, bibie Yammy amesema kwamba alifanya jaribio hilo na likawa gumu, lakini pia awali alimuomba Nandy kwamba anahitaji kwenda kujitegemea kimuziki, afanye muziki wake, na Nandy akamwambia kwamba kama anahitaji basi alimtajia kiwango cha fedha kikubwa, lakini Yammy akamuomba ampunguzie, na ndipo ambapo akamwambia ampatie kiasi cha shilingi milioni 100, ambapo Yammy akawa amekitoa na kuanza maisha yake mengine. Lakini ndivyo sasa hali ilivyo kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Wengi wanahisi kwamba Nandy hakupenda. Sasa kupitia maoni ya watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, wengine wanasema kwamba bana, wanamtania, kwani wewe huoni kama Nandy yuko busy kutafuta pete zake za ndoa? Amepoteza pete, kwa hivyo pengine muache azitafute kwanza, akili yake itulie. Lakini wengine pia wanaona ni kama inawezekana pengine labda ameamua kumwekea kinyongo, ama pengine ameamua kumfungia vioo na kila mmoja aishi maisha yake. Wewe una mtazamo gani katika hili? Tupe komenti yako hapo chini.